Askofu kiongozi wa ibada atamwomba askofu mteule aonyeshe hati ya uteuzi. Askofu mteule ataionyesha hati hiyo kwa wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, mapadre wa halmashauri ya jimbo, halafu atakabidhiwa katibu wa jimbo. Sasa hati anakabidhiwa katibu wa jimbo kuithibitisha.
Hati hii ni halali.
Tendo linalofuata sasa, askofu mteule atakabidhiwa ufunguo wa kanisa kuu na paroko wa kanisa kuu. Onyesha kwanza. Hatua inayofuata, askofu mteule sasa atakata utepe katika mlango wa kanisa kuu. Tendo linalofuata sasa ni kufungua kanisa kuu. Mlango wa kanisa kuu sasa unafunguliwa. Paroko wa kanisa kuu atampa msalaba ili aubusu. Baada ya kubusu msalaba, askofu mteule atachukua maji ya baraka na kujibariki mwenyewe. Pia atagawa maji hayo ya baraka kwa wahashamu maaskofu. Baada ya kugawa maji haya kwa wahashamu maaskofu, atanyunyiza maji kwa waamini wote walio nje ya kanisa na baadaye ataingia kanisani. Kwaya, tunaomba wimbo kwaya unyunyizie maji au nimeona maji.
Wengine sasa wanaingia ndani ya kanisa.
Kabla mapadre, naomba kwaya ya kwanza, mapadre tufuate nyuma ya kwaya.
Mapadre wafuate sasa.